Watu 9 akiwemo kasisi mmoja wa kanisa wametiwa mbaroni na maafisa wakuu wa usalama kufuatia mauaji ya watu watano wa familia moja wilayani Mlima Elgon, Kenya, baada ya mzozo kuibuka kutokana na ugavi wa shamba. Lakini kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, visa vya utovu wa usalama vimekithiri pakubwa katika kaunti ya Bungoma, huku mtu mwingine akiuawa usiku wa kuamkia leo.
Mhusika kuu ambaye anaitwa David na Mayengo, kwa jina ya utani anaitwa David Ofula, na wenzake 9 pamoja na hata pasta wako korokoroni.
Ni tangazo la kutia moyo ambalo limetolewa na kamishina wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed wakati alipotembelea eneo la mkasa. Lakini huku kamishina Maalim akitoa tangazo la mikakati iliyowekwa kuimarisha usalama, doa la utepetevu wa usalama limetokea usiku wa kuamkia leo pale genge la wahalifu lilipovamia na kumuua mfanyibiashara mashuhuri Amos Juma katika soko la Chesamisi lililoko mpakani mwa wilaya za Mlima Elgon na Kimilili.
Walimwambia akae chini, alipokaa wakaingizia risasi moja huku ikatokea upande mwingine, kisha akaaga dunia.
Maaskari walipopigiwa simu saa 6 usiku hawakuchukua jukumu ya kuja kuangalia. Walikuwa wanapigiwa simu na wanasema hawajaona jambo lolote ambalo limefanyika.
Katika wilaya jirani ya Chwele, bawabu mmoja alivamiwa na genge jingine la wahalifu waliomkatakata kwa panga na kumjeruhi vibaya, huku visa vyote vikishutumiwa vikali na wakuu wa usalama ambao wametaka kuwepo kwa ushirikiano na wananchi katika kukabiliana na magenge ya wahalifu.
This is a clear indication that there is a gun which is in the wrong hands.
Wananchi wakipata habari, wakiona watu wanawashuku, wapashe habari. Ndio kitu ikitokea na watu wakose kufanya kazi yao ile wanatakana kufanya, tutajua tutachukua hatua gani.
Wananchi waliokerwa na kisa cha mauaji ya mfanyabiashara huyo walizua vurugu, huku wakikivamia kituo kilicho karibu cha maafisa wa utawala na kushinikiza kuondolewa mara moja kwa maafisa hao, wakiwashutumu kwa kuzembea katika majukumu yao.
Wanaua mtu yetu na maaskari wako hapa nyuma. Hao maaskari kwa nini hata wangepiga risasi huyu mtu, hata wangeua mtu wetu?
Wananchi wameapa kutopumzika, huku wakitangaza mpango wa kuunda makundi maalum ya kuwasaka na kukabiliana na magenge ya wahalifu. Ni hamaki zinazozidi kushuhudiwa huku wananchi wakikabiliana na maafisa wa usalama na kuitisha wale ambao ni wazembe kuondolewa miongoni mwao na kuwaleta maafisa ambao wao watashirikiana na wananchi kumaliza visa vya uhalifu vinavyozidi kukithiri katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.